Tunaposema mfumuko wa bei, mfumuko wa bei hili ni ongezeko la jumla la bei za bidhaa pamoja na huduma katika uchumi, ambalo mara nyingi ongezeko hili linapokuja huwa linakuja kusababisha kupungua kwa thamani ya pesa. Kwa mfano mwaka 2000, kuanzia miaka ya 2014 ukiwa na shilingi 500 ilikuwa inaweza ikakutosha kabisa wewe kupata chai pamoja na chapati. Yaani kikombe kimoja cha chai kilikuwa kinauzwa shilingi 100 na chapati mbili unapata kwa shilingi 400. Maana yake ni kwamba ukiwa na shilingi 500 ilikuwa inatosha kabisa kununua chai pamoja na chapati. Lakini leo hii kikombe kimoja cha chai kinauzwa 200, chapati moja inauzwa 500. Ina maana ili uweze kupata chai na chapati lazima uwe na shilingi 1200, ambapo kwa mwaka 2014 miaka ya zamani ilikuwa inakugharimu shilingi 500 tu. Sasa huo ndio mfumuko wa bei, inflation. Bei za bidhaa na huduma zinapanda na thamani ya pesa inapungua. Yaani pesa unayoipata leo hii hainunui vitu vingi sana kama ilivyokuwa katika ile miaka ya nyuma. Sasa swali kubwa ambalo linaulizwa ni kwamba kubadili muundo ama muonekano wa fedha, au kwa lugha nyingine wanasema kuondoa fedha za zamani na kuleta fedha mpya, kunaweza kusababisha mfumuko wa bei? Sasa jibu la haraka haraka ni hapana. Hapana, kwa sababu mabadiliko ya fedha peke yake au kuondoa kwa fedha za zamani na kuleta fedha mpya sio kigezo pekee cha kusababisha mfumuko wa bei. Lakini mabadiliko haya yanaweza kuchangia mfumuko wa bei kwa njia fulani hivi. Kwa mfano, kama serikali haitadhibiti na kusimamia vizuri mchakato huu wa usambazaji wa hizo fedha mpya katika uchumi, basi hapo ndipo mfumuko wa bei unapoweza kupata nafasi ya kuingia. Kwa hiyo kama serikali na benki kuu ambavyo ndio vyombo vinavyosimamia mchakato huu mzima wa usambazaji wa hizi pesa mpya, kama vitakuwa makini katika kusimamia na kudhibiti, moja, itasababisha kuongezeka kwa fedha katika uchumi, yani increase in money supply. Maana yake ni kwamba kutakuwa na pesa nyingi kwenye uchumi. Sasa kama pesa itakuwa ni nyingi katika uchumi, ina maana yake ni kwamba ile purchasing power ya watu, uwezo wa watu wa kufanya manunuzi utakuwa ni wa kiwango kikubwa sana. Kama watu watakuwa na uwezo mkubwa wa kununua, hii tafsiri yake ni kwamba itakuwa ni fursa kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wengi watapandisha bei za bidhaa pamoja na huduma kutokana na kuongezeka kwa mahitaji. Kwa hiyo ili kudhibiti hii isitokee, serikali na benki kuu zinatakiwa kuwa makini sana katika wakati ule wa usambazaji wa hizo fedha mpya. Kwa maneno mengine, kunatakiwa kuwa na uwiano sawa kati ya zile fedha ambazo zinatolewa katika mzunguko na zile ambazo zinaingia katika mzunguko. Hiyo ni moja. Mbili ni gharama za kubadilisha fedha. Gharama za kubadilisha fedha na usambazaji pia zinaweza zikachangia sana kutokea kwa inflation. Kwa nini? Kama nilivyosema pale mwanzo, unajua mchakato huu wa kubadilisha fedha huwa unatumia gharama kubwa sana kwa serikali pamoja na taasisi hizi za kifedha. Sasa wakati mwingine gharama hizi zinaweza kuhamishwa kwa wananchi. Serikali inaamua kushare gharama hizi na wananchi. Kinachofanyika hapa ni kwamba benki na wafanyabiashara wanaongeza bei za bidhaa na ada za huduma mbalimbali ili kufidia zile gharama wanazotumia katika mchakato huu wa kubadilisha fedha. Sasa serikali inaposhare gharama hizi na wananchi, hapo ndipo mwanzo wa kuinuka kwa bei za vitu mbalimbali, kwa sababu gharama hizo huwa zinawaathiri moja kwa moja wale watumiaji wa mwisho kabisa. Lakini pia sababu nyingine inayoweza kusababisha mfumuko wa bei kutokana na mabadiliko ya fedha ni wananchi kupoteza imani na fedha yao, loss of confidence in currency. Na imani kwa wananchi inapotea pale ambapo mchakato huu wa kubadilisha fedha hautafanyika kwa uwazi, kwa sababu inaweza ikaonekana kama ni njia ya serikali kuficha matatizo ambayo inaweza ikawa inapitia. Sasa kama mambo hayawekwi wazi, hii inaweza kusababisha wananchi kupoteza imani na fedha yao. Na kama wananchi watapoteza imani na fedha yao, ina maana kwamba watahamasika zaidi kutumia sarafu za kigeni kuliko sarafu ile ya ndani. Sasa hii maana yake ni kwamba watu wataanza kuweka akiba zao kwa kutumia fedha za kigeni, hasa dola ambayo inatumika zaidi kwa sasa, na hii kitaalamu inaitwa dollarization. Sasa kama fedha ya nchi haitokuwa inatumika, hali hii inaweza kusababisha kudhoofisha thamani ya pesa ya ndani kutokana na kupungua kwa mahitaji yake sokoni. Athari za kisaikolojia ama psychological inflation ama inflation expectation pia inaweza ikasababisha mfumuko wa bei. Yaani watu wanaanza kuhofia kutokea kwa mfumuko wa bei kabla hali halisi haijatokea. Na mara nyingi hofu hii ndio huwa inasababisha hali halisi kutokea. Hii inaitwa self fulfilling prophecy, ambapo matarajio ya mfumuko wa bei yanakuja kusababisha mfumuko halisi wa bei za bidhaa. Kwa kumalizia ni kwamba mabadiliko haya ya fedha mpya ama kuondolewa kwa fedha za zamani na kuletwa kwa fedha mpya kwenye uchumi Si kweli kwamba ni kigezo peke yake cha kusababisha kupanda kwa bei za bidhaa pamoja na ada za huduma mbalimbali. Ila mabadiliko haya yanaweza kuchangia mfumuko wa bei, hasa ikiwa mabadiliko hayatafanywa kwa uwiano sahihi wa zile pesa mpya na zile pesa za zamani, au hayataendana sambamba na zile sera madhubuti za kudhibiti uchumi. Kwa hiyo hili ni jukumu la serikali. Serikali ina wajibu wa kudhibiti na kuhakikisha kuwa pesa mpya zinazoingia kwenye mzunguko hazileti athari kubwa katika uchumi. Naitwa James Atilio, ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, sera na mipango.